Tubu dhambi zako, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, na wakati uliokubalika ni sasa. Ni wakati mwingine tena ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo ya neno la Mungu. Na kama ambavyo tulikuwa tumeanza kujifunza kwa habari ya Biblia ni nini, na tumejifunza sehemu ya kwanza ya Biblia ambayo ni Agano la Kale, na leo tutaendelea na sehemu ya pili ya mgawanyiko wa Biblia ambayo ni Agano Jipya. Ninakukaribisha sana msikilizaji wangu, usiondoke katika laptop yako au katika simu yako mpaka unapofika mwisho wa somo hili. Naamini hautabaki kama ulivyo, bali utapokea yale ambayo Mungu amekusudia uyapokee na kukufanya uendelee kukua kiroho katika hali ya kumjua zaidi na kuishi kama mpambanaji wa vita vya rohoni na kuyaishi yale ambayo Mungu anataka uyaishi. Naam, kabla sijaendelea, ngoja nikuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, ninamkabidhi mjoli wako huyu ambaye amefanikiwa kufika na kuiona video hii na kusikiliza mafundisho haya. Ninamuweka mikononi mwako Baba. Wewe unamuona jinsi alivyo, unaona haja zake, unaona mahitaji yake yote ya rohoni na ya mwilini. Nami kwa mamlaka ulionipa ya kufungua vifungo na kuweka huru na kuwaweka huru wale walioonewa, waliosetwa, ninatamka kwamba yale yote ambayo yamekuwa yakimsonga, yamekuwa yakimzuia kwenda mbele, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninatamka kwamba yamuachilie. Ninayafunga kwa ufunguo wa ufalme wa mbinguni ulionipa, maana imeandikwa, nawe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami inakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifungua duniani litakuwa imefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa imefungwa mbinguni. Milango yote ya kuzimu ninawaamuru katika jina la Yesu, iwapo ni angani, nchi kavu au katika usawa wa bahari, mmewekwa vikwazo juu ya mtu huyu, ninawavunja vipande vipande katika jina la Yesu. Ninakutangazia uhuru wako, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekuombea na upokee, na upokee katika jina la Yesu, amen. Kumbuka imeandikwa katika kitabu cha Waibrania sura ile ya 11, ukianza kusoma ule mstari wa kwanza, anasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi kwa jinsi yotarajia kwa imani, unapotarajia na kuwa unajijenga katika hali ya kumkaribia Mungu zaidi, na ndipo unakuwa unapokea yale matokeo halisi kutoka katika kiti cha enzi. Hayo ni maneno ambayo ninakupa, wapasa kuyashika ikiwa unahitaji katika nguvu ya kiungu na kuweza kumiliki na kutawala kwa kutumia Biblia kama upanga wa Roho wa kutumia kumfyeka yule mwovu na kufungua milango ya aina mbalimbali ya baraka na kufunga kila namna ya hila na laana kutoka kwa yule mwovu adui Shetani. Naam, usiondoke katika simu yako, tunaendelea na somo letu ambalo ni Biblia, yani ijue Biblia na Biblia Agano Jipya, sehemu ya pili ya mgawanyiko wa Biblia. Ni kukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii na somo hili, basi Unaweza kujiunga na mafundisho haya ya kiroho yaliyojaa nguvu za Mungu, yaliyojaa ukombozi, yaliyojaa kuwekwa huru na kufanywa upya katika roho na mwili. Unaweza kujiunga kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi, moja kwa moja utakuwa umejiunga na channel hii ya Neno la Mungu ambayo inawataka watu watubu, inawafundisha watu kumjua yeye aliye hai na kuishi maisha yaliyo safi, maisha ya utakatifu na kujiepusha na uovu. Karibu sana na uwe pamoja nasi. Asante sana. Ndiyo, Biblia Agano Jipya, sehemu ya pili ya Biblia. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kwamba Biblia imegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni Biblia Agano la Kale na kundi la pili ni Biblia Agano Jipya. Naam, katika somo lililopita tuliangalia sehemu ya kwanza ya mgawanyiko wa Biblia ambayo ni Agano la Kale. Naam, na mgawanyiko wa vitabu vyote vilivyopo katika Agano la Kale. Naam, na katika somo hili tunakwenda sehemu ya pili ya mgawanyiko wa Biblia ambao ni Agano Jipya, na tutakuwa sasa tukiangalia Agano Jipya na vitabu vyote ambavyo vipo ndani ya Agano Jipya, yani mgawanyiko wa vitabu sasa vya Biblia katika Agano Jipya. Ndiyo, Agano Jipya lina vitabu 27, yani lina jumla ya vitabu 27 na limegawanyika katika sehemu kubwa tano. Limegawanyika katika sehemu kubwa tano. Sehemu ya kwanza ni vitabu vya Injili, yani vitabu vya Injili, na sehemu ya pili ni kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, na sehemu ya tatu ni nyaraka za Paulo, nyaraka za Paulo, na sehemu ya nne ni nyaraka nyingine, nyaraka nyingine, na sehemu ya tano ni Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana. Hizi ndizo sehemu kubwa tano za mgawanyiko wa Biblia Agano Jipya. Ninakukumbusha tu, sikuletei mafundisho kukufundisha jinsi ambavyo Biblia imegawanyika kwa vitabu vyake, isipokuwa ninakuletea mafundisho haya kama Biblia neno la Mungu, ambao ni upanga unaotakiwa kuutumia wewe mwana wa Mungu, yaani mtu ambaye tayari umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kufanyika kuwa mwana wake, kwamba unatumia Biblia kama upanga wa Roho wa kuziharibu kazi za Ibilisi, upanga wa Roho wa kufungua njia ambazo unatakiwa upite, upanga wa Roho wa kuchukulia baraka kutoka katika mikono ya Mungu, upanga wa Roho wa kuchukulia ahadi mbalimbali ambazo Mungu amekuwa akikuahidi katika maandiko matakatifu. Ni kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 10 na ule mstari wa 17b, kama ambavyo Biblia inasema, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu ni miongoni mwa zile silaha za Mungu. Zingine silaha zote ukisoma kuanzia ule mstari wa 10 ukiendelea utakutana na silaha pale. Silaha ya kwanza kabisa inasema ya kwamba tuwe wa kweli kwenda katika kweli yote, Na kuna silaha mbalimbali pale ambazo zimeonekana kwamba ni za kujikinga, lakini silaha hii ambayo ni upanga, upanga manake ni silaha ambayo inatumika kukata. Yaani kwingine kote umejikinga, lakini upanga unautumia kufyeka, yaani unautumia kushambulia, unatumia kumshambulia adui na kumaliza, na wakati mwingine unautumia kuunyosha mbele za Bwana, yani kwa kumuonyesha ahadi zake, kwa kumkumbusha baraka zake. Anapotazama, unapoutamka ule upanga, unapousema mbele zake, basi anakumbuka lako na anakupa yale ambayo ameyaahidi, ukiwa unatembea katika njia zake na kufuata maagizo yake yote kama anavyokuagiza hivi leo. Kwa hiyo mtazamo ni huu. Usije ukawa unasoma na kukariri tu kwamba Biblia Agano Jipya limegawanyika katika makundi makubwa matano. Hiyo haitakusaidia, haitakusaidia. Kadiri unavyoendelea kufuatilia mafundisho haya utajifunza. Tutakwenda mbele kuanza kujifunza mafundisho mbalimbali ya kiroho ambayo yatakuonyesha ni jinsi gani unaitumia Biblia kama upanga wa roho kwa ajili ya kumshambulia yule mwovu adui shetani na kupokelea baraka kutoka kwa Mungu. Endelea kuwa nami, endelea kunifuatilia, somo linaendelea. Ndio sehemu ya kwanza ya vitabu vya Agano Jipya ambayo huitwa vitabu vya Injili. Vitabu vya Injili. Vitabu vya Injili ni vitabu vile ambavyo vinaelezea habari za Yesu Kristo. Vitabu hivi vimegawanyika katika makundi manne. Vimegawanyika katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza utakutana na Injili ya Mathayo, Mathayo Mtakatifu, na kundi la pili utakutana na Injili ya Marko Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu, na kundi la tatu utakutana na Injili ya Luka Mtakatifu, na kundi la nne utakutana na Injili ya Yohana Mtakatifu. Na makundi haya yote manne ya vitabu hivi yanamuelezea Yesu Kristo. Kila muandishi alimuandika Yesu Kristo kwa jinsi ile alivyopata ufunuo alivyopewa na Mungu, kwa kadiri ile ambayo Mungu alitaka azieleze habari za Yesu Kristo wakati huo mpaka ukombozi wa mwanadamu, ambao jana tunaendelea kukumbuka kwamba ilikuwa ni Ijumaa Kuu, ambayo ni wakati ambao Yesu Kristo alikuwa anaisalimisha roho yake. Yesu Kristo alikuwa akiisalimisha roho yake kwa Mungu na kukamilisha mpango kamili wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu ambao ulikuwa umeanzia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15, yani ahadi ya ukombozi. Na ndipo damu yake ilipomwagika, na damu ikamwagika, na damu na maji vikatoka katika ubavu wake, vikiwa ishara ya ondoleo la dhambi za mwanadamu katika dunia. Na ndipo lilipofungwa au lilipowekwa agano jipya, na kwa jinsi kama hiyo. Kwa hiyo wataalamu hawa ambao walikuwa mashujaa ambao walitembea na Yesu Kristo, basi wakaziandaa habari zile kwa jinsi ile ambayo Mungu alikuwa ameuwafunulia. Ni upanga huo, unapotembea nao kwa umakini, basi unaweza kuwa shujaa wa vita vya kiroho. Ni lazima ujifunze, ni lazima ukae na kuelewa namna ya kuutumia. Anayetumia upanga huu ni mtu ambaye ameamua kubadilika nafsi yake, kugeuzwa nia yake na kugeuka kwa kutokufuata namna ya dunia hii na kutaka kukaa katika yale mapenzi ya Mungu, ndio anayeweza kuutumia upanga na ukawa na matokeo. Ninasema hivyo kwa sababu Biblia ambayo ni neno la Mungu, hata kwa waganga wa kienyeji ukienda utaikuta, Wale walio wachawi wanayo katika nyumba zao. Ukienda katika makanisa ambayo watu wanakwenda huku wakitenda dhambi zao, bado wanaibeba mikononi mwao. Hata wale ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaibeba na wanaisoma. Kusoma kwa Biblia kwa jinsi kama hiyo Biblia inakuwa haina matokeo. Uhalisia wa kuisoma Biblia ili ikawa upanga wa kweli unaofyeka na kuharibu una hatua zake. Ni lazima kwamba ujitambue kuwa wewe ni mwenye dhambi, na kwamba ukishajitambua kuwa wewe ni mwenye dhambi, uangalie ni namna gani dhambi zako zitaondolewa. Na unapopata jibu kwamba dhambi zangu zinatoka kwa njia ya Yesu Kristo peke yake, ndipo unapochukua hatua ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ndipo anakuondolea dhambi zako, na unafanyika kuwa mwana. Na unapofanyika kuwa mwana, basi unakaa chini ya mafundisho, unaanza kufundishwa, unaingizwa ndani kwa kufundishwa neno la Mungu. Sasa ile nguvu ya uhai wa neno la Mungu inaanza kuingia ndani yako kwa kadiri unapokaa kwa juhudi kwenye fundisho la neno la Mungu, kwa kuchuchumilia na kutaka kubadilishwa kuwa kiumbe kipya, uhalisia, yani kwa kubadilishwa kuwa kiumbe kipya, uhalisia wa kukaa katika nguvu na uelekeo wa kiungu. Basi Biblia inaweza kuwa upanga halisi, na unapoisoma au kuitumia na kuleta matokeo ukiwa katika hali kama hiyo ya kuzaliwa mara ya pili, yani kwa kukombolewa na kuachana na mambo ya dunia na kuanza kuishi maisha matakatifu kwa kukaa katika yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kama unabarikiwa, weka komenti zako hapo chini ya video yako. Haleluya. Sehemu ya pili ya mgawanyiko wa Biblia, Agano Jipya, yani mgawanyiko wa vitabu vya Biblia katika Agano Jipya. Sehemu ya pili ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, yani lile kanisa la kwanza kabisa lililokuwa na Yesu Kristo au alilolianzisha Yesu Kristo. Alianza na mitume wale 12, baadaye akawa na mitume 70, na baadaye wakaendelea kukua mpaka kanisa likafika mwisho wa nchi. Kitabu hiki kiko kimoja tu, kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kimegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Kimegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kuenea kwa kanisa, kuenea kwa Injili katika Yerusalemu. Kanisa lilipoendelea kukua, na ndani ya Matendo ya Mitume, sehemu ya kwanza kabisa ya utendaji wao ilikuwa ni kuenea kwa Injili katika Yerusalemu. Hapo ukianza kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mpaka sura ile ya 7 inazungumzia habari hiyo ya kuenea kwa kanisa ndani ya Yerusalemu. Na sehemu ya pili ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni kuenea kwa Injili Samaria. Ukianza kusoma kuanza sura ile ya 8 ya kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka ile sura ya 12, basi utakuta jinsi ambavyo mitume walikuwa wametoka sasa Yerusalemu wameingia Samaria wakipeleka habari ya Injili ya Yesu Kristo. Na sehemu ya tatu ya kitabu cha Matendo ya Mitume huzungumzia habari ya kuenea kwa Injili mpaka mwisho wa nchi, yani nchi yote. Ukianza kusoma ile sura ya 13 mpaka ile sura ya 28, basi huzungumza kwamba mitume waliendelea kusonga mbele na Injili. Naam, sasa wakianza kutoka kwenye mipaka ya Yerusalemu, mipaka ya Samaria, sasa wakaanza kutoka kwenda mpaka miisho ya nchi, kama ambavyo maandiko matakatifu yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile Ya kwanza na ule mstari wa 8 pale anaposema, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, akazungumzia Uyahudi wote na mpaka kule mwisho wa nchi. Na ndivyo ambavyo ikaendelea na kuwa baada ya kuwa wamepokea nguvu mitume wakati ule, sawasawa na neno la Bwana lilivyokuwa limekuja na kunena, ndivyo ilivyokuwa. Injili ikaendelea na hata leo ikafika Afrika, imefika Tanzania, imefika kila eneo la Tanzania. Tukapotembea hakuna mahali ambako injili haihubiriwi. Utakwenda utakuta wako mitume, utakuta wako manabii, utakuta wapo wachungaji wa makanisa, utakuta wako wainjilisti, utakuta wapo watu wa namna mbalimbali waliogawanyika katika huduma ya Mungu, huduma ya injili, wakihubiri wengine kwa njia ya uimbaji na kwa namna ile ambayo Mungu ameachilia. Maanake injili iliendelea ikasambaa hata ikanikuta na mimi leo ninahubiri na kufundisha neno hili la Mungu. Ina maana hii ilitokea Yerusalemu, imenikuta na mimi ninaendelea kuihubiri. Kwa hiyo hicho ndicho kitabu cha Matendo ya Mitume na ni sehemu ya pili ya mgawanyiko wa vitabu katika Biblia Agano Jipya. Lakini bado ninakukumbusha, maanake ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume ukiingia ukiwa unasoma kama upanga unapoutoa, manake kuna maneno yako mle ambayo unayabeba kama upanga na kuyatumia kiuhalisia kuleta matokeo kutoka katika ulimwengu wa roho mpaka katika ulimwengu wa mwili. Kumbuka ninakufundisha Biblia, neno la Mungu kama upanga wa mashambulizi kumkata adui na pia kuchukulia baraka kutoka katika mikono ya Mungu. Endelea kunifuatilia, usiondoke katika simu yako wala usitoke katika laptop yako mpaka mwisho wa somo hili. Haleluya! Na uona mkono wa Bwana, na uona utukufu wa Mungu ukishuka juu yako kukuhudumia, ukishuka juu ya kuhudumia. Ninaliona badiliko la kiroho ndani yako, ninaliona badiliko la kimwili ndani yako, ninaliona badiliko, naona matokeo yanakuja juu yako katika jina la Yesu. Ninaamuru yaishi, ninaamuru yawe hai, ninaamuru yawe hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Ndiyo sehemu ya tatu ya mgawanyiko wa Biblia Agano Jipya, yani namna ambavyo Biblia Agano Jipya ikiwa ni sehemu ya pili ya Biblia, jinsi ambavyo imegawanyika. Sehemu ya tatu ya mgawanyiko wake ni nyaraka za Paulo, nyaraka za Paulo, Paulo mtume aliyekuwa zamani miongoni mwa wale Mafarisayo aliyekuwa akiitwa Sauli, ambaye alilitesa kanisa na hatimaye mwisho wa siku akiwa amejipanga kwenda kulisumbua kanisa, akakutana na mkono wa Bwana katika barabara na Bwana akamgeuza kwa nguvu. Sasa akabadilika kabisa na akawa ni chombo cha Mungu na akawa mpeleka Injili, na ndiye ambaye ameandika vitabu vingi kuliko yoyote aliyewahi kuwa mtume katika historia ya Matendo ya Mitume na Biblia Agano Jipya. Yeye Paulo, nyaraka za Paulo. Nyaraka za Paulo zimegawanyika katika makundi 13, makundi 13, yani ameandika barua karibu 13 na barua karibu 13 alizoziandika Mtume Paulo. Na barua ya kwanza ilikuwa inakwenda kwa watu wanaitwa Warumi. Waraka wa kwanza huo ulikuwa ni waraka wa Paulo kwa Warumi. Lakini waraka wa pili ulikuwa ni ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo uliokuwa unakwenda kwa Wakorinto. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Lakini vile vile sehemu ya tatu ni waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Yani aliandika kwa mara nyingine tena kwa Wakorinto. Lakini vile vile kundi la nne ni kitabu kile cha Wagalatia, kimeandikwa na yeye mwenyewe huyo kwa Wagalatia. Na sehemu ile ya tano ni kitabu kile cha Waefeso, kimeandikwa na yeye mwenyewe Mtume Paulo, kitabu cha Waefeso. Na sehemu ya sita au kundi la sita ni kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi. Lakini vile vile sehemu ya saba au kundi la saba ni kitabu kile cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai. Na sehemu ya nane ni kitabu kile cha Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza kwa Wathesalonike. Na sehemu ya tisa ni waraka wa pili kwa Wathesalonike, waraka wa pili kwa Wathesalonike. Na ile sehemu ya 10 ni waraka wa kwanza kwa Timotheo, waraka wa kwanza kwa Timotheo. Na sehemu ya 11 ni waraka wa pili kwa Timotheo. Sehemu ile ya 12 ni kitabu kile cha Tito, kitabu kile cha Tito. Na sehemu ya 13 ni kitabu kile cha Filemoni, kitabu cha Filemoni, kitabu cha Filemoni. Hizo ndizo nyaraka za Paulo mtume, nyaraka 13 alizoziandika Mtume Paulo. Ndani ya nyaraka hizi kuna mambo makubwa. Ukiingia ukaanza kusoma nyaraka hizi waraka kwa waraka, na ukasimama katika uhalisia na kulichukua neno lile, na kulichukua neno lile kutoka katika ulimwengu wa roho na kuliingiza kiuhalisia katika ulimwengu wa mwili, yani ukachukua upanga kwa uhalisia, hakika hakika ninakuhakikishia maisha yako ya rohoni na mwilini hayatabaki kama yalivyo. Na ndio maana bado nakukumbusha nikisema kwamba ninapokufundisha habari ya mgawanyiko wa vitabu hivi vya Biblia, sikuletei habari tu ya kukariri vitabu ukajua kwamba vimegawanyika kwa namna gani. Hapana, hiyo haitakusaidia. Ninakufundisha Biblia kwamba ni upanga wa roho ambao wewe mwana wa Mungu unatakiwa kuutumia kuziharibu kazi za Ibilisi, kuzifyekelea mbali kazi za shetani. Unatakiwa kuutumia kuchukua baraka zako kwa Mungu. Unatakiwa kuutumia kunyang'anya vile vitu ambavyo shetani alikunyang'anya katika zamani zile za ujinga na kuvitoa kuvirudisha kwako. Ndicho ninachokufundisha. Sikufundishi kukariri vitabu vya Biblia, bali nakufundisha kwamba ndani ya mgawanyiko wa vitabu hivi vya Biblia manake ni neno la Mungu ambalo ni upanga. Utakapoushika vizuri na kuutumia kwa umakini vile inavyopasa, manake ndio utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Utayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu, ikiwa tu utauelewa upanga huu, utaushika na kujua namna ya kuutumia kwa jinsi ile ipasavyo katika utakatifu wote. Haleluya! Katika utakatifu wote, katika utakatifu wote. Haleluya. Masidikaite makalama ikorobosana mosaite makuto bosiki maita amakalama daikoita ikalamamba topikaita imose pikurobukulukaikaka damakura mashaita imakura mashanda na mama rekisoria makaita ikibikiki rekomasakaka. Nina amuru nguvu ya Mungu ikugusa sasa hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Isara makaita imama nomikali mususi makunda bositaika ikulumukalakaka damakunda bosaka makaita imakoti pex ikibikika ikurumusaka mama yamasanda yakoita imakora mamalika ikosale maitaka demakosulumukaita ikanda wakiliki hika. Ndio. Na sehemu ya nne ya mgawanyiko wa Biblia Agano Jipya ni nyaraka zingine, nyaraka zingine, nyaraka nyingine zimegawanyika katika makundi 8, zimegawanyika katika makundi 8, ukiacha nyaraka za Mtume Paulo ambazo tumeziangalia hapo nyuma, pia kuna nyaraka au barua nyingine. Barua ya kwanza kabisa ni Waebrania, yani kitabu kile cha Waebrania au barua iliyokwenda kwa Waebrania. Barua ya pili ni ile iliyokwenda kwa Yakobo, au kuna kitabu cha Yakobo. Na barua ya tatu ni ile ambayo ilikwenda katika kwa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, nasema barua ya kwanza ya Mtume Petro. Na sehemu ya nne ni barua ya pili au waraka wa pili wa Mtume Petro. Na sehemu ya tano ni waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Na sehemu ile ya sita ni waraka wa pili wa Yohana. Na sehemu ya saba ni waraka wa tatu wa Yohana. Na sehemu ya nane ni kile kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda. Na sehemu ya tano kabisa ya mgawanyiko wa Agano Jipya ni kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Naam, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kipo kimoja tu, kipo kimoja tu ambacho kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Naam, vitabu vyote hivi, naam, Agano la Kale na Agano Jipya, naam, jumla yake viko vitabu 66. Naam, vyote hivi kwa pamoja ndivyo vinatengeneza Biblia Takatifu. Vyenyewe hivi vimevuviwa, ni pumzi ya Mungu, yani vinaishi, viko hai. Mwana wa Mungu akiamua kuvitumia kwa usahihi kama ambavyo maandiko yanasema, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, hakika ni lazima akutane na matokeo, akutane na matokeo. Ni lazima atoe vitu kutoka katika ulimwengu wa roho na avilete katika ulimwengu wa mwili na vikao hai, yani akaviishi. Watu wengi leo hii wako makanisani, lakini wanaishia kwenda kanisani na kutoka. Tena si makanisa tu ambayo ni dini, hapana, hata makanisa yale ya watu ambao wanasema kwamba wao wanaokoka kwa jina maarufu sana wanaitwa walokole, wanajiita walokole. Wameendelea kwenda kanisani, wanaingia na kutoka, lakini maisha yao ya mwilini yanakuwa duni, yanaendelea kuwa ya mateso makali, pamoja na kufunga na kuomba, pamoja na kukaa kanisani, kuhudhuria ibada za Jumapili na za katikati ya juma, lakini hamna kitu. Ni kwa sababu watu bado hawajaamua kwenda sawasawa neno la Mungu. Neno la Mungu wameliweka kushoto, na wao wanakwenda kwa akili zao, yani hawajaamua kuubeba upanga ili kuzifyeka kazi za Ibilisi. Hawajaamua kuchukua upanga kiuhalisia na kuunyosha mbele za Bwana kutaka baraka za nchi, ila tamaa zao zimekuwa mbele zaidi, na wakiacha maagizo ya Mungu. Ndio maana wakati wote kumekuwa hakuna badiliko. Ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, ukianza kusoma ule mstari wa kwanza kabisa, Biblia inasema hivi. Ngoja nikupe ushahidi wa maandiko. Unapoamua kuokoka na kutaka kwenda katika njia za Mungu, hutakiwi kuacha kitu, unatakiwa kuutafuta utakatifu, yani kuvua kila ambacho kichafu na kuhakikisha mwili wako umekuwa hekalu la Roho Mtakatifu kwa kuutoa sadaka kwanza, Kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu kwa kuachana na kila jambo la dunia na kumfanya kuwa Mungu namba moja, na kwenda katika mambo yako ukiwa umebeba ushuhuda wa kiungu, yani ukiwa mtu ambaye umeshuka kutoka mbinguni na umekuja duniani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ngoja nikusomee maandiko haya uone jinsi yanavyosema. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kwanza ule mstari wa kwanza ninakusomea. Anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, yani kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, yani kutunza kuyafanya maagizo yake yote, sio baadhi, yote ni kuagiza yule Mungu anaposema na unaposoma, unapoitumia Biblia, maanake Mungu anakuagiza kila inapoitwa saa, kila inapoitwa siku. Bwana anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unaona, lakini watu leo hawahitaji kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, hawahitaji kutunza maagizo yake yote anayoagiza. Wanaishi kwa kushika vitu, kwa kwenda kwa akili zao, kwa kwenda kwa mabiko, lakini wanaiacha njia ya Bwana. Kuna vitu ambavyo wanavifanya kwa akili zao, kuna mambo ambayo wanajichanganya, uongo wanasema, wivu wanao, hila wanazo, na wengine mpaka ni wachawi wako ndani mwa makanisa hayo, na wengine ni wazinzi, kila namna ya uchafu. Kwa hiyo wamepishana, yani ni sawa na kaskazini na kusini na mashariki na magharibi na upanga. Siri ya upanga ni lazima uwe mtakatifu. Hata hivi ninapokuhubiri leo, kama hutachukua hatua ya kubadilika na kuenenda katika utakatifu wake na kushika maagizo yote anayekuagiza Mungu na kutokukengeuka kwa kufuata miungu mingine, kwa kuacha maneno yake kwa lolote lile, usitarajie chochote. Ninakuhubiri, maana yake unatakiwa kuchukua hatua ya kubadilika. Unatakiwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumtaka Bwana na nguvu zake, ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Katika channel hii utaendelea kujifunza ni jinsi gani unachukua hatua za kubadilika, ni jinsi gani unaondoka katika mazoea ya kuzoea wokovu na kumjua Mungu kiuhalisia na kukaa katika nguvu ya Mungu. Utajifunza. Mungu amenipa ujumbe na masomo mbalimbali ya kufundisha na kukufanya wewe kuwa chombo cha Mungu na kuleta mabadiliko katika roho na katika mwili. Endelea kukaa katika channel hii, endelea kunifuatilia na kuhakikishia hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Ngoja nikuombe. Imasara makaita mbonda mbosakara mama demakulu musubulu kaita imazamba ndakaita imakulu konti bex imekiliki yikumusaita imakulu konti tikaka data imakulu musulu kanti baita boka makanda mbasakaka. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namuweka mikononi mwako baba huyu, namuweka mikononi mwako mama huyu, namuweka mikononi mwako kijana huyu, namuweka mikononi mwako yeye ambaye yuko wakati huu anasikiliza maneno yako haya. Ninamweka kwenye mikono yako, naita utukufu wako tena ukapate kushuka na kumgusa, nguvu ya kiungu ikapate kushuka juu yake kwa jinsi ile ambayo Bwana imepasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unamwona ameonewa katika mambo ya rohoni, unamwona ameonewa katika mambo ya mwilini, umemwona ameonewa kila eneo. Ingawa anaenda kanisani, anaingia na kutoka, ingawa amekuwa anasali na kuomba, lakini bado amefungwa, amekuwa ni mtumwa wa Ibilisi pasipo kujua kwamba anatumikishwa na Ibilisi, kwa sababu bado hajaamua kutoka kwa Ibilisi moja kwa moja na kuja kwako. Kuna mambo ambayo Ibilisi amemtisha na anamtumikisha kwayo mambo Hayo ninaamuru katika jina la Yesu sasa yamuachilie. Ninayateketeza sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tazama, imeandikwa, ndinyi miungu na wana wa aliye juu pia. Kwa mamlaka ya nguvu ya kiungu ulionipa, ninabomoa ngome ambazo Ibilisi ameziacha ndani yake. Ninabomoa ile mamlaka, ninavunja ule utendaji, ninavunja zile kanuni ambazo Ibilisi ameziacha kwake na kumfanya azione kwamba ni sawa na ni sehemu ya maisha, lakini mbele zako haikubaliki. Ninazivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamweka huru kutoka katika vifungo vya Ibilisi. Funguka sasa, funguka sasa. Mazoea ya kuizoea imani ninayaamuru katika jina la Yesu. Enyi mashetani ambao mnaweka mazoea ya kuizoea imani ndani yake, ninawateketeza kutoka katika ulimwengu wa roho, ninawateketeza angani, ninawateketeza nchi kavu, ninawateketeza katika usawa wote wa bahari. Muachilieni awe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninakutamkia kufunguliwa kwako, ninakutamkia kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Amen. Umefunguliwa na umekuwa huru. Unachotakiwa ni kuchuchumilia kukaa katika njia za Bwana na kutafuta uelekeo wa kukaa katika mapenzi ya Mungu na kujizoesha kujiepusha na mambo ya dunia hii na tamaa zake na kutafuta uwepo wa Bwana kwa kuchuchumilia mbele zake kwa namna ya maombi na kukaa katika neno lake. Tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Nikukumbushe tu, usisahau kuwashirikisha wengine channel hii, pia usisahau kulike mafundisho haya, pia kudislike, usisahau pia kuweka comment zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu awe pamoja nawe, Mungu awe pamoja nawe, Mungu awe pamoja nawe. Ulinzi wa kiungu ukufunike katika jina la Yesu. Amen. Kwa mawasiliano na sadaka kwa ajili ya kupeleka Injili, unaweza ukatumia namba hizo hapo chini. Ukihitaji mawasiliano kwa ajili ya huduma, kwa mfano semina au mafundisho ya neno la Mungu, mahali ambapo unataka mtumishi wa Mungu afike kwa ajili ya kuendesha huduma hizo za Injili ya ukombozi, basi utapiga namba hizo hapo chini. Naam, 0764 18 52 72. Hiyo ni Vodacom. Na pia unaweza kupiga 0789 88 30 04. Hiyo ni Airtel. Na pindi unapopiga namba hizo ukakuta hazipatikani, maana yake tunakuwa katika hali ya kusama katika kutafuta uso wa Mungu. Basi unaweza ukatuma ujumbe wako, na ujumbe huo baada ya kutoka faragani, basi unaweza kuonekana pia, tutaweza kuwasiliana. Lakini vile vile ukiwa umeguswa na kutaka kutoa pesa yako kwa ajili ya Injili, sadaka yako kwa ajili ya Injili, unaweza ukatuma kupitia namba hizo. M-Pesa ni 0764 18 52 72. Vile vile Airtel Money ni 0789 88 30 04. Majina yatakuja Baraka Yohana Sanga au Baraka Sanga, ndiyo mpokeaji, yani Mwalimu Baraka Sanga ambaye ninaendelea na kufundisha neno la Mungu kwa njia hii ya mtandao. Lakini naomba neno moja lizingatiwe, ni la muhimu sana. Naam, hatupokei tu sadaka, hatupokei sadaka kutoka kwa watu kwa sababu tu watu wanatoa sadaka. Hapana, tunapokea sadaka kwa makusudi maalumu, na ili sadaka yako iweze kuwa njema na yenye baraka, kwanza kabisa Unatakiwa wewe mwenyewe binafsi kujitoa sadaka kwa Bwana, kama ambavyo maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12, ukianza kusoma ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Anaendelea kusema hivi katika ule mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mungu anataka kwanza utoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, na hiyo ndiyo ibada yako ya kwanza yenye maana mbele ya Mungu. Baada ya kuwa umeutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, ndipo sasa unapoanza kutoa sadaka zako za fedha au vitu vingine ambavyo si fedha, hivyo vinakuunganisha wewe na Mungu, na kupitia hivyo ina maana Mungu anaweza kuachilia baraka zake, mafanikio kwako, kwa sababu kigezo namba moja kinakuwa kimetekelezeka, yaani kuamua kuishi maisha ya usafi na utakatifu na kuondokana kwa kufuata namna ya dunia hii, ukageuzwa upya nafsi yako, naam, ukataka kujua mapenzi ya Mungu na kumpendeza yeye kwa ukamilifu, na ndipo hizo sadaka zingine za fedha pamoja na vitu zinafuata. Katika injili ninayoihubiri lazima nikuhubiri kweli. Ikiwa bado unaishi maisha ya dhambi, hata kama uko kanisani, unapotoa sadaka yako, maana yake unaipoteza. Ni afadhali kabisa ukijua kwamba bado hujaamua kujitoa kwa Bwana, fedha yako ichukue, nenda mahali pema, tafuta chakula kizuri, tafuta chochote kipendezacho, endelea kushiriki na familia yako. Lakini kama una nia ya kumtaka Bwana na nguvu zake na kupa kibali, unaweza ukatuma sadaka zako. Tofauti na hapo, tafadhali sana, kwa sababu sihitaji sadaka, bali nahitaji roho yako iweze kukombolewa, roho yako iweze kumjua Mungu aliye hai ambaye anataka umtumikie. Anza kwanza wewe kugeuka na kumtaka Bwana, na kisha ndio uanze kuzitoa sadaka kwa jinsi kama hivyo, ndio Mungu atakapokwenda kukuinua na baraka zile zote anazosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati zitaanza kuambatana na wewe. Ngoja nikuombee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyo hai. Namweka mikononi mwako mtumishi wako huyu ambaye Bwana anakwenda kunyosha mkono wake kwa ajili ya sadaka, anakwenda kunyosha mkono wake kwa ajili ya utumishi. Moyo wake unauona jinsi ulivyo, na si baraka zako e Bwana zisipungue kwake, kwa sababu ameamua kujitoa kwa ajili ya injili ya amani, watu wakapate kufikiwa na kukombolewa kwa njia hii ya mtandao. Baba, ninaamuru baraka yako ikapate kumfuata, ninaamuru baraka yako ikapate kumfuata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya ukombozi wa kiungu ikapenya katika njia zake, ikapenya katika kazi za mikono yake, kila analotia mkono likapate kufanikiwa sawa sawa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Vile vile kwa wale ambao mnatoka nje ya Tanzania, mnaweza kufanya mawasiliano na mtumishi wa Mungu kwa njia ya namba hizo hizo ambazo nimewapa nyinyi. Mtaanza kupiga simu hizo. Kwanza utaanza kubonyeza alama ya kujumlisha au plus, ukifuatia na 255 na kufuata na zile 764 18 52 72. Vile vile kwa Airtel Money unaanza kubonyeza alama ya kujumlisha kisha 255 na ukifuata na 789 88 30 na 04. Kwa jinsi hiyo ndiko tutakakoweza Kuwasiliana, lakini kwa njia nyepesi zaidi kwa watu ambao mko nje ya Tanzania, mnaweza kuwasiliana moja kwa moja na mtumishi wa Mungu kwa kutuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwa namba hizo hapo juu, +255 764 18 52 72 kwa ajili ya huduma mbalimbali. Na ukitaka kutoa sadaka yako pia uko nje ya nchi na unashindwa kutuma kwa namna iwa yote, unaweza kutumia njia ya MoneyGram. MoneyGram, tutawasiliana kwa njia ya WhatsApp. Basi nitakupa vitambulisho vyangu ambavyo vitakuwezesha wewe kutuma fedha kwa njia ya MoneyGram. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.